Katika Yesu Bwana. Kweli ni ushindi katika Yesu. Ushindi. Yeye ni amani katika Yesu Bwana. Namna hii. Yeye ni amani katika Yesu Bwana. Yeye ni amani katika Yesu Bwana.
And I'm also warning this mzee. Huyu jamaa anaitwa Atwoli. And I had warned him sometimes. Huyu jamaa anaitwa Atwoli, my friend. Stop abusing our deputy president. And don't come to Bomet. Usikuja Bomet kuongea kwa step unaanza kujikojolea. Hakuna mahali pa kukojolea hapo Bomet. Hiyo ujue vizuri. Na ajue ya kwamba yeye ni mzee ambao tunatarajia tumheshimu. Lakini mambo anatoka kinywani mwake ni mambo ya ajabu. Ni huyu jamaa anajiita Raila. Raila, my friend, hakuna kiti ya urais mpaka ukufe. Hakuna. Wewe ulienda hapa Masaini ukasema unataka Wamasai peke yake waongee. Jana unataka tuambie BBI ni kuunite. And you are busy unatafuta wabunge kumkashifu deputy president. Wewe una unite nini? Umepotelewa na akili na umekuwa mzee, kwenda nyumbani kabisa na upotee. Hakuna kitu unaweza kutuambia. Asante.
Kuna kijana anachezechezea sisi hapa katika Rift Valley. Huyu kijana anaitwa Kutuny. Huyu kijana anaitwa Kutuny. Tutamuonyesha yeye tabia kama wakaaji wa Rift Valley. Sisi tumetuma Ruto, tuko na mwanaume mmoja ambaye na represent Rift Valley. Lazima yeye mwenyewe akae nyuma ya Ruto ndio mambo yake sawa. Hapana ruka ruka kwa sababu ya tumbo yako unataka usa sisi. Kwa hivyo Kutuny, ujipime na ustaila kutoka leo hii. Jambo la pili, nataka niambie rafiki yangu Raila, ndugu yangu, hii BBI ukishindwa unaenda kujipanga. Ile mtu ambaye angestahili awe ndani saa hii ni Raila Amolo Odinga kwa kujiapisha katika uwanja kusema mimi ni president. Ndio sasa wengine wanatishatishwa. Kwa hivyo nataka nieleze yeye 2022 ujipange, ujipange, ujipange. Pia box wapi? Pia box wapi? Haya, rafiki yake huyu naitwa anasema nataka leta impeachment ya Ruto. Hii ingine hii ameseka hii. Hii inakaa kama nyani hii. Orengo. Ambia Orengo ulileta wakati wa Moi, unaleta saa hii, una nafasi ndugu yangu. Sisi tuko na kura mingi Kenya hii, na wajumbe wa Jubilee wako tayari huko mbele kungojea Orengo pamoja na rafiki yake naitwa Mbadi. Ye Mbadi. Kwa hivyo sisi kama Baringo hii, hebu onyesha Ruto mahali yuko, ambia tuko sawa. Tuko sawa. Tuko sawa. Harambee! Unajua rais wetu ana makosa. Ana makosa. Hii mkora.
Nione mkono kama muko.
Harambee! Baringo tayari wamestop reggae. Baringo wamestop reggae ama waja stop? Tumestop reggae. Harambee!
Dawa, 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 dawa.
I am the deputy president, so what? Nani ajui? Kuna shida hapo ukitubusha kila siku. Hakuna Mkenya ajui wewe ni nani. Umetudanganya ya kutosha, umetumia propaganda ya kutosha. Sasa ni kifo cha nyani. Kila mti lazima iteleze, na kama hujaiwekelea beti ikaugua, hii yako naona imeugua. Kina Kuria wanakudanganya kila siku, wacha wakule mali yako, but at long last they will face the mountain. Liwe liwalo, hatutaenda sana, na tunataka kampeni ianze hivyo, mnasema ianze after BBI, hivyo tuone lineup yenu, na hakuna kitu mtafanya, ni siasa tu. Wengi wenu mmekuwa kwa siasa mkitumia fitina na vitisho. This time hakuna watu mtatisha, hakuna mtu mtatisha. Yeah. Makasiriko acha. Usituletee makasiriko bwana.
Bwana Deputy President, appeal kwangu kwako ni moja. Tumepoteza Kenei. Kenei ameenda. Ya Kenei tuachie Mungu. Ule aliua Kenei ataadhibiwa mbinguni. Let us not politicize hiyo kifo cha Kenei. Mimi niko sure sana ya kwamba wewe Bwana Deputy President uko na frustration zako ambazo zimekuwa compounded juzi wakati rais alisema ya kwamba wale hawaungi BBI wako peke yao. So bebara na frustration zako za kisiasa. Mambo ya Kenei tuachie DCI na Mungu. Otherwise it's a very sad occurrence, but tuache kupoliticize. Wewe kama umechoka, kanyaga nje, toka kwa serikali, enda opposition, ujipange. Mambo ingine yote tuachie Kenei, alale kwa amani na Mungu atashughulika na wale walimuua.